Mmekuwa na mashabiki wa injili badala ya kuwa wafuasi wa injili. Mna mashabiki, mna watu, mwingine ni shabiki wa mhubiri fulani, mwingine ni shabiki wa mhubiri fulani, sijui timu nani, sijui timu nani. Ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu, ole wenu. Pasi kuwa shabiki wa mtu. Wengi sana mnapelekwa jehanamu na wahubiri ambao wanajua kweli, lakini kwa sababu ya matumbo yao wamekataa kuihubiri kweli ya Mungu. Kwa sababu ya matumbo yao wamekataa kunyosha maelezo, wameamua kuhubiri upotofu na uongo. Wameleta injili za kina Oral Roberts za Marekani, kuhubiri habari za mafanikio. Biblia inasema itakufaidia nini ukiupata ulimwengu wote afu ukakosa ufalme wa Mungu? Ukahubiriwa magari ukawa nayo, alafu ukakosa mbingu. Ukahubiriwa majumba ukawa nayo, alafu siku ya unyakuo unabaki duniani. Utakuwa namna gani wewe? Alafu unaleta ushabiki hapa. Mimi mtu wa nabii fulani, nimeona manabii wanashabikiwa. Ole wenu, ole, ole wenu. Fuatilieni hao ambao wameamua kuhubiri mafanikio, watawasindikiza jehanamu ya moto. Mmeacha injili za kweli. Baadhi ya wahubiri hata wainjilisti mnahubiri mitaani, msichotwe kirahisi, msiige injili, mseme kwamba tukienda kuhubiria watu mafanikio mitaani ndio watakuja kanisani. Hapana. Msingi wa injili, injili inabeba mambo matatu. Injili inabeba habari ya msamaha wa dhambi. Injili inabeba habari ya watu kufunguliwa. Injili inabeba habari ya Yesu kurudi. Usihubiri nje ya mambo hayo kwa sababu ya kutaka mafanikio. Unapoenda kuhubiri mitaani, usiwaambie watu njoni kanisani Yesu atakupa mke. Hakuna wake huku kwa Yesu. Mtu aje ajitwike msalaba wake amfuate Yesu Kristo. Usimwambie mtu njoo utapata magari huku. Hakuna kiwanda cha magari huku. Njoo utapata nyumba. Acheni injili hizo. Yesu hakuhubiri hizo injili. Twendeni zama za kina Yohana Mbatizaji, aliyewaambia watu wale toshekeni na mishahara yenu, aliyewaambia nyinyi kizazi cha nyoka. Rudi huko wapendwa, tuhubiri iliyo kweli hata kama inagharimu kiasi gani. Anakuja huyu mwanaume, anakuja huyu mfalme, anakuja kuchukua kanisa. Wapendwa, haji kuchukua mito ya baraka, haji kuchukua TAG wala EAGT, haji kuchukua watu waliokuwa chini ya mabishop, anakuja kuchukua kanisa. Kanisa ni eklasia, maana yake waliotengwa na ulimwengu. Ndio maana eklasia, kanisa lisilo na ila wala kunyanzi. Zama tulizo nazo ni zama za kushughulikia makunyanzi. Tafuta makunyanzi, nyosha, nyosha, tengeneza. Tuna muda mfupi. Kunyanzi ni vitu vidogo vidogo sana ambavyo wengi, na leo kanisa lipo tu, watu wanavaa wanavyotaka. Sema hiki kitu Mungu haangalii kunyanzi, Mungu anaangalia roho, haangalii mwili. Ole wako kama Mungu angekuwa anaangalia roho peke yake, muwe mnaacha miili nyumbani, muwe mnakuja na roho kanisani peke yake. Unapotosha maandiko, mnapotosha maandiko, mnapotosha maandiko. Na zama hizi ni zama za udanganyifu. Alisema Paulo miaka ile 57, miaka 58, alisema zinakuja siku ambazo watu watajitenga na imani. Yesu akauliza kwenye Luka sura 18 mstari wa 8, akasema, je, mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani? Maana yake atakuta watu wako kwenye imani, atakuta walokole wamechanganyikiwa, anakuta walokole wako kila mambo ya dunia wamejaa. Biblia inasema wazi, msifuatishe namna ya dunia hii, msifuatishe dunia na namna yake. Mbona wahubiri wanahubiri kinyume na neno la Mungu? Leo naona wahubiri wanavaa mapensi, wanaenda na washirika wao beach, alafu watu mnashangilia, mnashangilia, mnasema ni injili za kileo. Ole, ole, ole kanisa, ole, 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 ole. Mnashiriki kuliharibu na kulinajisi Kanisa la Mungu. Ole ole wenu, ole! Mwenye kanisa anakuja, anakuja mwenye kanisa, anakuja mwenye kanisa. Ole wenu, ole wenu, anakuja mwenye kanisa, anakuja. Kuja kama mwanakondoo wa Mungu. Sasa anakuja kama simba. Ogopa siku zile. Ni mjumbe tu. Niko nasema anakuja kuchukua kanisa lisilo na ila wala kunyanzi. Leta uchakibabu kwa Yesu, leta ukisasa kwa Yesu. Sema kuna wokovu wa zamani na wokovu wa kisasa. Ole wenu! Wokovu ni mmoja tu wa Golgotha. Wokovu mmoja tu, wokovu ni mmoja, wokovu ni mmoja. Hakujawahi kuwepo wokovu wa zamani na wa kileo. Na aliyetuokoa ni yeye yule jana, leo na milele.